Ni wangapi walikuwa hapa jana jioni? Hebu nione kwa ishara ya mikono wale ambao tulikuwa pamoja jana jioni. Okay, hebu nione wageni ambao wamehudhuria leo. Wageni ili nipate kujua naanzia wapi. Okay, good. Wengine hawakukua wala si wageni. Sasa ni waungwana. Unajua muungwana akatai wala haitiki. Ako katikati. Hivyo basi jana niliahidi ya kwamba nitaleta historia ya Yabesi kwanza, kisha baadaye niweze kukamilisha ile mada ya jana. Kitabu ni cha First Chronicles. Unajua ukiwa kijana ambaye hapendi kusoma Biblia, hata ukikutana na changamoto wewe kuanguka ni rahisi, wewe kujinyonga ni rahisi. Yes, First Chronicles, Mambo ya Kwanza ya Nyakati 4 mstari wa 9 na 10. Naomba usikilize kwa makini sana. Huenda ikawa wewe uko na mzazi mmoja ambaye ni mama. Huenda ikawa wasichana umezaa mtoto ambaye alikuwa na baba, sasa hana baba. You have the responsibility of teaching the child. Sasa naomba msikilize kwa makini. First Chronicles chapter 9 verse chapter 4 verse 9 and 10. Biblia inasema
Inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
number 1, Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, kumaanisha kwamba nani anakukimbiza?
na mama akamuita jina lake Yabesi.
Naomba usome taratibu. Okay, naye Yabesi
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Halafu
na mama akamuita jina lake Yabesi
sasa jina Yabesi, sababu iliyofanya mamaye akamuita Yabesi ni kwa sababu
akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
alimzaa kwa huzuni. Kila jina la kienyeji, jina la Kilugha lile ambalo uko nalo lina sababu. For example, Wajaluo wanaita mtoto Akinyi, kumaanisha alizaliwa lini? Asubuhi. Wakisii tunapoita mtu Makori ni kumaanisha alizaliwa kwa njia. Na hiyo njia ambayo si barabara. Tukimuita Kenyanya tunamaanisha nini?
Alizaliwa kwa shamba la nyanya.
Tukimuita Kenyanya ni kumaanisha alilelewa kisafina kama kile Musa alilelewa. Na huyu Kenyanya alikuwa analetwa kwa njia, maana wenzake walikuwa wamekufa wengi. Sasa analetwa kwa njia ili kila mtu anayepita aweze kumbariki na kumwombea. Hivyo basi jina Yabesi ni kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Okay, sasa Yabesi maana alikuwa na heshima kuliko nduguze, alimuomba Mungu nini? Kumbuka Yabesi baba yake hajatajwa, ni mama yake ametajwa ya kwamba alimzaa kwa uchungu, ndio maana akamuita Yabesi. Sasa naomba usome verse 10, nasikiliza kwa makini sana verse 10 na usome taratibu.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
Sasa huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Kumulingana,
akisema,
are we competing? Kumulingana Mungu ni kumuomba, ni kumuita Mungu. Hivyo basi alimulingana Mungu akisema rau.
lau kwamba ungenibarikia kweli kweli
Yes. Number 1, alimulingana Mungu akimuomba mibaraka. Hivyo basi nawe pia katika maisha haya mlingane Mungu ukimuomba mibaraka katika jina la Yesu. Ingine
na kunizidishia hozi langu
sasa, baada ya mibaraka Alimuomba Mungu ya kwamba aweze kuzidisha hozi lake, territory, aweze kupanua mibaraka. Yaani baada ya kumubariki sasa apanue mahali ataweka hiyo mibaraka, maana ilikuwa mibaraka ya ajabu. Halafu
Na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
sasa baada ya kuzidisha hozi lake, baada ya kumubariki, sasa akamwomba Mungu ya kwamba mkono wako ukae juu yangu. Alafu
nawe ungenilinda na uovu,
sasa wakati mkono wa Mungu utakaa juu yake, anamwambia Mungu ya kwamba tena amlinde kutokana na hofu. Nasubiri usome.
ili usiwe kwa huzuni yangu.
Ili usiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Na Mungu akamjalia yale aliyomuomba. Je, wewe kama kijana unamuomba Mungu nini? Wakati wa maombi unamwambia nini? Yaani kuna watu tu, kuna maombi, yaani vitu msafara. Naomba kile, naomba hiki, unaomba kile, unaomba hiki, unaomba vitu vingi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tunaomba, lakini tunaomba vibaya. Na vile ambavyo tunaomba, sababu Mungu anaona tutavitumia kwa njia mbaya, hatupei. Na ndio maana huko vile ulivyo. Yeye anamuomba mibaraka mara ya kwanza. Je, wewe unamuomba Mungu nini katika maisha yako? Ndio maisha ni magumu, unapitia changamoto nyingi, lakini katika maombi unamuomba nini? Je, yeye aliomba mibaraka. Baada ya mibaraka akamwambia Mungu azidishe hozi lake. Je, ikiwa unaomba mibaraka, namba 2 unamuomba Mungu nini? Namba 3 anamwambia Mungu ya kwamba mkono wake ukae juu yake, yaani mkono wa Mungu ukae juu ya Yabesi. Wewe unaomba Mungu mkono wake ukae wapi katika maisha yako? Maana unatembea vile unataka, unafanya vituko mbalimbali, na ile hali unasema ya kwamba Mungu, hata Mungu anaona, hata Mungu anajua, hata. Kisha baadaye anamwambia Mungu ya kwamba amlinde kutokana na hofu, yaani asije akakasirika akafanya kitendo mbaya. Na wewe jioni ya leo kuwa na ombi kama ya Yabesi. Maana Yabesi alijua ya kwamba ndiyo sijui baba, lakini najua mama, lakini mimi tegemeo langu litakuwa kwa Mungu. Mimi nitamuomba Mungu maana yeye ndiye atakaye nisaidia. Lakini wengi wetu hatuombi, tunalala. Yaani vile tulikuja hapa tulijiachilia. Tulijiachilia, yaani tunamwambia Mungu ya kwamba wewe sasa ndio utaamua. Hatuna lengo. Unapoanza kuomba kuwa na lengo. Namba 2, unapoomba usiwe mtu wa kibinafsi, yaani unajizunguka. Ikiwa uko na kamtoto, unaleta kamtoto, unajizunguka na kamtoto kako. Ukifanya maombi, ombea wengine, ombea hata maadui wako. Hivyo ndivyo Mungu atajibu maombi yako. Na ndio maana Sulemani akiwa Gibeoni, katika ndoto Mungu alimuuliza ama Mungu alimwambia, omba utakalo nitakupatia. Sulemani akaomba maarifa na hekima ya kuwatawala watu wengi. Mungu akamwambia, ni kwa sababu haujajitakia wewe mwenyewe, ni kwa sababu haujatakia maadui wako mabaya, sasa nitakupa hata yale haukuomba. Hivyo basi, ikiwa unaombea marafiki zako, Mungu atakubariki mpaka yale ambayo hujamuomba. Na ikawa wengine tumekufa moyo ya kwamba Mungu ametusahau. God's time is the best. Hallelujah. Wakati wake ukifika atatenda. Na tusiache kuomba ya kwamba niko na jambo nimeshinda nikiliombea. Unajua wazazi wangu nyumbani wanapigana vita iko vikali, nimeshinda nikiwaombea sijaona mabadiliko. Mtoto wangu nyumbani nimeshinda nikimuombea, bibi yangu nyumbani, mume wangu nyumbani nimeshinda nikimuombea sijaona mabadiliko. Hapana, wewe omba, Wakati ukifika Mungu atajibu kulingana na mapenzi yake. Haleluya. Maana mjane
Mbona nimeweka kidole?
yaani wewe endelea kuomba. Mjane alipoenda kwa hakimu, alikuwa anaenda kila siku, kila siku. Iwa sasa nimeenda 18 verse 1 Luka. Alikuwa anaenda kila siku, kila siku, kila siku. Na huyu hakimu hakukuwa mtu wa Mungu. Sasa siku moja akasema ya kwamba huyu mjane amenichosha, wacha sasa nisikilize kesi yake. Hivyo basi nafaa na sisi tuende kwa hakimu ambaye ni Mwenyezi Mungu, tumchukulie shida zetu kwa wakati wake ukifika atatujibu kulingana na mapenzi yake. Na ndio maana nikawaambia usiwe mtu wa kuomba ya kwamba Mungu ukinibariki na hiki na mimi nitafanya kile. Wewe zikabidhi shida zako zote, mwambie wacha iwe kulingana na nini? Na mapenzi yako. Tusife moyo. Na tunapoomba ya kwamba Mungu atubariki, tusubiri mibaraka. Tunapoomba ya kwamba Mungu azidishe wazi letu, tusubiri azidishe yeye mwenyewe. Tusubiri mkono wake, tusubiri ili tusiwe watu wako na hasira kila wakati. Nakumbuka, anayemtumaini Mungu ndiye atatendea hayo yote. Anayefanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu ndiye atafanyia hayo mambo yote. Ambaye ako kama kinyonga, mchana ako kanisani, usiku ako vituko, Mungu hawezi kumtendea jambo lolote, na atashinda akiomba, lakini hataona mabadiliko. Mungu anataka mtu ambaye anaenda kwake kwa imani na kwa haki. Hivyo basi siku ya leo ukitoka hapa, jiulize, je, ninapofanya maombi yangu namwambia Mungu nini? Namuuliza anifanyie nini? Je, ninawaombea watu wangapi katika maisha yangu? Hivyo basi tukishinda kufanya kama Sulemani, Mungu alimwambia ya kwamba nitakubariki na hakuna mtu atakayekuwa na hekima na maarifa yale ambayo nitakupatia. Hakuna mtu alikuwa nayo na hakuna mtu atakuwa nayo. If you want to confirm, ukienda kusoma kwa wakati wako ni First Kings chapter 3 verse 5 to 15. Na ndio maana wakati makahaba wawili walimwendea, mmoja amelalia mtoto wake, mwingine yeye hajalalia wake, lakini amewekewa ambaye amekufa. Ilikuwa rahisi kwa Sulemani kuamua kesi. Aliwaambia wanawake wawili ya kwamba nipe upanga. Walipoleta upanga, Sulemani akasema kwamba sasa kata mtoto awe mara mbili, mtoto ambaye ako hai. Yule ambaye mtoto hakukuwa wake akasema kwamba ndio, nasema ukweli, wacha tukate. Yule ambaye mtoto alikuwa wake akamwambia usikate mtoto, muache tu, maana alikuwa anampenda. Ikawa rahisi kwa Sulemani kusema ya kwamba huyu ambaye amekataa mtoto asikatwe, huyu mtoto ni wake, mpe. Biblia inasema kwamba Israeli ikashangaa vile Sulemani aliamua. Ni kwa sababu gani? Mungu alimpatia maarifa na hekima ile ambayo hakupatia mtu yeyote awali na hatapatia mtu mwingine. Na ndio maana unaposoma vitabu vya vile ambavyo Sulemani aliandika viko na hekima. Vitabu vitatu. Ni gani na gani? Eh? Nikiwauliza swali mnagombana. Lakini mimi we have Proverbs, Songs of Solomon, Ecclesiastes. Ukisoma hivyo vitabu utashangaa, maisha yako yatabadilika. Maana kuna vitabu ama kuna chapters utasoma ushangae, kumbe nilikuwa nafanya dhambi, kumbe nilikuwa nafanyia watu vibaya namna hii, kumbe. Sasa ukigundua, unaenda kwa Mungu, unamwambia kwamba Mungu, naomba msamaha, maana nilikuwa nayatenda kwa njia ya kutojua, na kwa sababu nimeyajua, naomba unisamehe ili unipe nguvu na ujasiri ya kuendelea mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Jana tuliongea Four Golden Secrets of Marriage.
Na naomba tuone tutafikia wapi, maana nitahitaji watu waulize maswali. Tuliangalia namba 1 ikiwa everyone you marry has weakness, everyone you marry has a dark history, everyone has its own every marriage has its own challenges, every marriage has different levels of success. Now today, number 5, to marry is to declare war. You declare war in the sense that when you marry, you enter into a battle field. Be ready to fight to maintain your marriage zone. Yaani ukioa hivi umeingia, yani umetekerea. Kutekerea? Umetangaza vita. Umetangaza vita wapi? Kati yako na bibi yako, ama kati yako na mume wako, kati yako na wazazi, wazazi wa mumeo, wazazi wa mkeo, ama kwa sister in laws, brother in laws, your in laws, mahali mke wako ametoka. Sasa hata kwa majirani. Hivyo basi to marry is to declare war. Wewe ukiingia kwenye ndoa, jua ya kwamba umetangaza vita, na vita ni wewe mwenyewe. Utafanya vita viendelee ama vita vifanye nini? Viishe. Sasa ni juu yako. Ikiwa umeolewa, unatoa maneno nje ya familia, unaenda kuelezea mtu jinsi mnaishi, si umetangaza vita? Sasa usipoenda kueleza, unaeleza wazazi wako nyumbani, huyu mwanaume simuoni vile ananichukua, huyu mwanaume sijui analala wapi, sasa anajulikana huko kwenu, anajulikana vibaya. Sasa hata wakati matanga yalikuwa yeye hakuenda, sababu kuna vile watu wa kwenu wanamuona jinsi umewaelezea. Ikiwa ni bibi yako hapa nyumbani, mama yako anamlenga. Sister zako wanamlenga, your brothers. Sasa aliye na uwezo wa kumaintain this marriage ni wewe kama mwanaume. Utasimama imara. Kuna baadhi ya wanaume wanaoa au tunawaita baby husband. Baby husband. Yaani wanaume watoto. Na tuko na wanaume mother boy ama boy wa mama. Mommy's boy. Mommy's boy ni mwanaume ambaye amebarikiwa na watoto watano tena wakubwa, lakini kila kosa, kila jambo, every consultation ni kwa mama yake. Makosa yakifanyika, mami unajua na leo amefanya hiki, mami unajua na leo amefanya. Sasa ako karibu apeleke mashtaka yasiyopelekwa kwa wazazi. You run off to the nearest ten. Hiyo basi ukioa umetangaza vita, na atakayefanya hiyo vita viishe ni wewe. Kwa njia ile uta handle a lot of cases. Mama yako ndiyo atakwambia ya kwamba huyu bibi simuoni vile anaendelea, simuoni vile ananichukua, simuoni vile anafanya vitu. Mama hawezi kuelewa bibi yako, wewe ndio unamuelewa. Mama hawezi kuelewa mume wako, wewe ndio unafaa kumuelewa. Unajua kuna baadhi ya wamama wanapenda wasichana weupe, brown girls. Huyu brown girl akili hana. Lakini mama anasema kwamba usiniletee msichana ambaye ni mweusi kama mimi. Mama yeye angalii tabia, yeye anaangalia sura. Kwa wale vijana mnatafuta wasichana walio na sura wasiokuwa na akili, 11 verse 22 Proverbs. 11 verse 22 Proverbs. Yaani anaacha msichana ya kwamba aliambiwa ni mweusi, aliambiwa. Akaanza kutafuta sasa mwenye sura asiyekuwa na akili. Naomba Biblia iseme.
Inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe,
Sasa kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili.
kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Yaani Kiruga inaweka vizuri. Huku mwenye kienyo talisema. Yaani akona sura Lakini hana akili. Hiyo basi sura isitusumbue, lakini nilifunza hapa nikasema ya kwamba mafuta ni lazima. Si nilisema hivyo? Usipojipaka mafuta utajua hujui. Kuna mtu anataka mtu ambaye amefanya uso kama kuku alikuwa na mkwarakwara. Anataka smooth. Yaani akigusa hivi anashangaa amekamata manyoya ya sungura. Sio manyoya ya mbwa. Hivyo basi tusisumbuke sana. Ukioa, ukiolewa, umetangaza vita. Sasa wewe ndio utafanya hiyo ndoa yako isimame ama uendaende. Kuna baadhi ya wasichana wanapenda kuendaenda. Kuna baadhi ya wanaume wanapenda kutoka toka. Ya kwamba alinichosha nikatoka nikamuacha. Na mwingine anasema kwamba alinichosha nikatoka nikamwachia watoto. Useless. 27 verse 8 Proverbs, kwa wale ambao wanapenda kuendaenda. Unajua alinichosha nikatoka, nilileta mtoto nikaacha nyumbani nikakuja hapa. Nilimnyang'anya mtoto nikamwambia kwenda, mtoto ako na mama yangu. 27 verse 8 Proverbs.
Kama ndege aendaye huko na huko,
Wewe ni ndege.
mbali na kitundu chake, ndivyo hivyo mtu aendaye huko na huko, mbali na mahali pake.
Si ndio? Unahama unaenda, wewe ni ndege. Sasa tangu lini mwanaume akafanana ndege? Tangu lini mwanamke akafanana ndege? Unatoka na kuingia, unatoka na kuingia. Mwingine wa sensi akipatiwa pesa, tuseme alikuwa chama, akipatiwa pesa, hawa ni wasichana sasa, anatumia mama yake. Anatumia mama yake. Mwanaume kumuuliza, anaanza sasa kisirani, kisha anatoroka. Wewe utashinda ukienda, utashinda ukienda, utafanya miguu kama ya kuku. Utashinda ukienda. Ikiwa umeolewa na uko kwenye ndoa, achana na maneno ya kwenu ya kwamba hizo pesa nimetuma mnunulie kuku. Nunua kuku wapi? Kwako. 45 verse 10 Psalms.
Mishale yako ni mikali.
Wewe unasoma nini hiyo? 45 verse 10 Psalms.
Inasema, sikia pindi,
Na iseme, sikia binti, utazame, utege sikio lako.
utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako
Sasa wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
na nyumba ya baba yako.
Fanya maendeleo mahali umeolewa. Hata nikikufa nitaacha akioa bibi mwingine waanze kukula mali yangu. Sasa si mhubiri nasema ya kwamba ambaye amekufa yeye hajui ya kwamba watu wengine wanaendelea. Wanaojua ya kwamba wataendelea ni wale wako hai. Sasa tangu lini mtu amekufa na amezikwa tena awe controller ya walio hai? Hiyo basi fanya maendeleo kwako. Na kuna baadhi ya wanaume wanapenda raha. Napenda raha. Pesa zake akipata hivi anajivinjari, unasikia akisema ya kwamba nitaumia kwa pili yangu. Wewe hiyo kazi ndio itakuwa yako ya kuumia kwa pili yako, lakini hautaendelea na hautakuwa tajiri. Kwa wale ambao wanapenda kuumia kwa pili yao, 21 verse 17 Proverbs.
21:17 Proverbs. Mtu apendaye anasa
Sasa apendaye anasa
atakuwa maskini, na apendaye mvinyo
atakuwa maskini, apendaye msimu vinyo na mafuta hatakuwa tajiri.
na mafuta hatakuwa tajiri.
Basi ikiwa kazi yako ni raha, wewe utashinda ukifanya kazi ngumu, lakini maisha yako hayatabadilika. Maana unapata you waste, unapata you waste. Rafiki yako yeye anasema ya kwamba nyumbani nilituma mafuta, lakini wewe unasema leta vile tulivyo. Sasa ikiwa analeta vile mlivyo, hata kwa hoteli, yaani mkiingia hoteli zile utatumia ndogo ni 500, na ile hali kwa nyumba walikuomba sukari glasi moja, ukasema kwamba hauna pesa. Hivyo basi ndio utang'ang'ana, ndio uko na nguvu, lakini hautakuwa tajiri, maana unapenda anasa. Okay, kitu kingine number 6, there is no Perfect marriage. There is no ready-made marriage. Marriage is a hard work for you yourself and perfect it daily. There is no perfect marriage. Ya kwamba ndoa yetu haijakomaa, ndoa yetu tuko na ugomvi, ndoa yetu hatuna chakula, ndoa yetu. Kila ndoa niliwaambia imepitia challenges mbalimbali, ndio maana iko vile unavyoiona na unaitamani. Na wewe perfect your marriage daily. Maana wazungu wanasema practice makes what?
Perfect.
Ile unataka ikue kwa familia yako, unaanza kufanya mazoezi, mazoezi. Ikiwa unataka nyumba yako ijae na vitu, unanunua pole pole. Lakini wasichana wengi si wa hapa. Hapa kwanza sijajua hata mmoja, hata jina. Hata hawa waimbaji hawa sijawajua, ni sura tu. Kuna wasichana wanapenda maandazi. Maandazi. Yaani akienda sokoni, maandazi, kangumu, chips, yaani 100 it is within a fraction of a second amemaliza 100. Wacha sasa muingie kwa nyumba, umuitishe maji ya kukunywa, hata kikombe cha mpira hakiko. Nakwambia situone vibaya, tunatumia hiki kipira bado hatujanunua. Yaani kipira mpaka lini?
Mtungi.
Perfect your marriage daily. Pole pole, pole pole utasonga.
Share.
Ikiwa ulimpata hana meza, since you have six senses, sasa pole pole wewe ndio utamfanya ajue ya kwamba meza inatakikana.
Hata nikutumie hiyo yenye umesema.
Unajua men are color blind. Akienda sokoni atanunua ronge tatu mfululizo black. Na akienda mwezi mwingine anunue shati tatu mfululizo white. Sasa hajulikani wakati amebadilisha na wakati hajafanya nini. Lakini anabadilisha sababu ziko tatu. Sasa anayemfanya aonekane ya kwamba amebadilisha nguo ni nani? Yes, ni wewe. Mwanaume anaweza amua avae socks kase na kasu. Wote kase na kasu wako pamoja.
Nikutumie.
Black and white, red and blue.
Fungua send.
Sasa atakayemfanya avae the same ni wewe. Unajua wao bora amevaa rongi. Bora amevaa rongi, you round off to the nearest 10. Sasa it is up to you to know that kuna zingine hazifanyi nini? Haziko.
Nakutumia hizo na hiyo yenye ukiandika.
Na mkioana, ile tabia utamzoesha siku zile za kwanza.
Si yote.
Ikiwa ni kumvulia zote, utamvulia mpaka moyo uanze kufanya nini? Yeye atakuwa akioga na anaacha. Lakini ukimwambia I start from number 2, number 2, si number 1, number 2, 2 onwards, atajua ya kwamba huyu number 1 hawezi kufanya nini?
Umefika.
Ukimzoesha ya kwamba umemuitisha 50, amekupatia 100, utaenda utumie, umrudishie change, utarudisha change mpaka moyo ufanye nini? Uache kupiga. Vile utamzoesha. Ukimzoesha ya kwamba unamtafutia nguo, unampatia mkononi, yeye ashughuliki, hiyo ni lazima. Usije ukamuuliza, yaani mpaka hizo unaona hapo kwa growth line, nazo unasubiri nikuje kukutafutia, umemzoesha. Wasichana, lakini tunaelewana? Hivyo wewe ndio unafanya boma iendelee ama iharibike. Ikiwa kuna baadhi ya vitu ulifanya familia yako ama ndoa yako ikaharibika, sasa anza kuangalia ni gani lakini ilisababisha ndoa yangu ikaharibika. Sasa nikiingia kwenye ndoa, kuna baadhi ya maneno sitafanya ili ndoa yangu iweze kuendelea. Ama kuna mtu ambaye hatamani kuolewa ama kuoa, senior bachelor. Si kila mtu anataka kuolewa na aishi, na wengine wanataka kuoa.
Waishi pamoja. Hivyo basi Mungu atusaidie tunapoyasoma haya yasiwe ya kupoteza muda ya kwamba tunaenda saa 1 tunamaliza saa 2. Mmefunzwa nini? Tumefunzwa. Tumefunzwa. Leo makambi yalibarikiwa na speakers. Yasibarikiwa na speakers na ile hali usikii hata kitu kimoja kile ambacho kitaenda kukusaidia ili uwe na uwezo wa kukumbuka makambi kila wakati ya kwamba makambi yalifanyika mwaka fulani. Hivyo ndivyo Mungu alinionekania, maana kulikuwa na baadhi ya maneno ambayo sikuyajua, lakini kupitia kwa makambi nikayajua. Sasa yani nimesaidika hata kuliko awali. Okay, kitu kingine, God cannot give you a complete person you desire. Naomba msikilize hiyo vizuri. God cannot give you a complete person you desire. He gives him or her in a form of raw material in order for you to mold what you desire. Sasa wewe ndio una mold mchumba wako. Sasa vile unataka awe. Hawezi kukupatia msichana ambaye anajua kujipamba. Atakupatia yule ambaye anafaa fananisa. Mnajua maana ya fananisa?
Eh.
Anafananisha blouse na skirt. Unaona hii doa doa hii iko kwa skirt, fananisa. Sasa wewe ndio utamumold ya kwamba sitaki mtu anayejipamba kifananisa, nataka yule ambaye anavaa kara moja. Sasa wewe ndio utamfanya awe anavaa kara ngapi? Moja. Yaani ikiwa ni mwanaume, Mungu hawezi kukupatia mwanaume ambaye anasikiliza kila kitu, yaani hata kuwa yes man. Hapana, unamuelezea na hawezi kukujibu papo hapo, atakuja kukujibu later. Sasa wewe ndio utamfanya ajue ya kwamba wakati umemuuliza swali unahitaji jibu, la sivyo atakujibu baada ya siku 3. Na ulikuwa unataka ujue ni nini unafaa kufanya. Hiyo basi hawezi kukupatia a complete person you desire. Ya kwamba nataka nikiamua kuoa Mungu anipatie msichana mfupi, mnono ama mrefu, mwembamba. Yeye atakupatia ina raw material. Bwana kama atakupatia mwanaume ambaye hataki kuoa kila siku, kila siku, kila siku. Ama atakupatia msichana ambaye anaoga baada ya siku 3. Mpaka itabidi siku moja umwambie ya kwamba huenda ikawa katika hii rumu, huenda ikawa kuna panya amekufa. Ni kweli panya amekufa? Nani panya amekufa? Ni wewe. Ili kupitia kwako ajue ya kwamba kuoga kila siku ni lazima. Atakupatia yule ambaye mumebarikiwa na mtoto, anatumia pampers, alafu anaweka pampers chini ya kitanda. Pampers zinakaa siku 3. Wakati umekuja kulala mchana, yaani hewa inakukosa. Ukimuuliza anakuambia, oh, pampers za kanini ziko hapa chini. Alafu sasa wewe ndio unamuona ya kwamba pampers za kanini unafaa kuondoka nazo asubuhi. Yaani sasa wewe ndio mwalimu wake. Wewe kama atakupatia msichana ambaye hajui kupanga nyumba. Vitu ni kurundikana hivi na kuweka. Akifagia hawezi kupanguza viti. Nasikia akisema ya kwamba nilifagia lakini nilisahau kupanguza. I'm sorry, you are sorry in which sense? Sasa wewe ndio utamuona ya kwamba baada ya kufagia ni kupanguza nini? Uende kama atakupatia msichana ambaye mkikula sapa anatangulia kitandani, anakuacha hata bila kukupatia maji ya mikono. Anatangulia kitandani, anakuambia unajua nimechoka tangu asubuhi sijasimama. Anaanza kukuhesabia zile kazi zote alikuwa anazifanya.
Anaacha vitu kwa meza. Ikifika saa 6 paka ya jirani ndio hii inaangusha vitu. Sasa wewe ndio unamwona ya kwamba baada ya kukula vitu vyote vinatolewa wapi? Kwa meza. Wewe ndio unamwona. Utapatiwa mwanaume ambaye hajui kujipamba. Yaani ukimpatia nguo vaa hii na hii anabadilisha. Wakati umetoka umekuja kanisani, si wewe ni kiongozi ya Sunday school? Amebaki. Akikuja unashangaa. Unauliza sasa hii wazimu si nilimpatia nguo? Sasa unamchukua kando unamuuliza, lakini akili yako iko timamu, nilikupatia nguo ambazo ulikuwa unavaa, mbona tena ukabadilisha? Hapana, niliona na mimi hii ndio iko sawa. Yaani hivyo basi Mungu atusaidie. Okay, number 8, zibaki mbili. To marry is to take a risk. Sijui kama umewahi ona matoliti wameandika huko kando na huko nyuma juu ya kwamba climb at own risk, kumaanisha ina maana gani? Own risk. Yaani mtu akikwambia ya kwamba kujeni ndani lakini with own risk, hiyo ana maana gani? Hapa ni hatari, lakini ikiwaka ni juu ya nani? Unajua wanapoandika ya kwamba climb at own risk, it means ukianguka serikali haina kesi, ama gari kampuni haina kesi, ni juu yako. Hata ukiwashtaki wameandika climb at own what? Your own risk. Sasa mwandishi anasema kwamba you cannot predict what will happen after marriage. Situation may change, so leave a room for adjustment. Hii ndio inasumbua vijana. Yaani ningekuwa na uwezo wa kuieleza kilugha gaki. Hii ndio inasumbua vijana. Wakikutana na mtu wamependana, msichana anatoa moyo wake na kijana anatoa moyo wake, wanafunga wakitumia kufuli moja, ufunguo unatupwa baharini. Uzuri mko karibu na bahari. Alafu sasa ikifika wakati wamegombana, unasikia ya kwamba alijinyonga sababu rafiki yake alimuacha. Create room for adjustment. Huyu msichana ni mkorofi, amekwambia ya kwamba huko kwetu niko na mtoto wa sista yangu ambaye aliaga. Mtoto si wa sista yake, ni wake. Sasa mkioana atasubiri apate mtoto kwanza, maybe akosekane, akwambie wacha niende nilete yule msichana mtoto wa dada yangu ili akuje kutusaidia. Mtoto anapoletwa, unapoangalia mtoto kiundani, kiustadi, unaona huyu mtoto anafanana huyu mwanamke. Unapomuuliza huyu mtoto ni wa dada yako, lakini mbona anakufanana hivi? Anakudanganya ya kwamba unajua sisi ni wa damu moja, na amepata mtoto wako wa kiume. Sasa siku moja atakwambia kuna jambo ambalo nimeshinda nikifikiria jinsi ya kukuambia. Sasa naomba leo nikuambie, lakini I'm sorry. Sasa mtu akisema I'm sorry, tayari ameomba msamaha. Anakuambia huyu mtoto si wa dada yangu, huyu mtoto ni wa nani? Sasa akikwambia amepata mtoto wako wa kiume, huyu ni msichana, utafanya namna gani? Utamfukuza? Create room for adjustment. Maana chochote chaweza kutokea. Huenda ikawa mahali aliolewa aliacha mtoto na anakudanganya kwamba mimi sijawahi olewa. Yo sasa nataka kuolewa. Hata wasichana Huenda kama huyu kijana kuna bibi alienda akaenda na mtoto. Ndio maana juzi nikawaambia ya kwamba ukikaa kwenye ndoa na ukisikia ya kwamba kuna bibi aliolewa mara ya kwanza na alienda na mtoto, kaa chonjo, kaa ngangari, ukijua ya kwamba yule mtoto ako njiani anafanya nini? Sasa anapokuambia ya kwamba si yule mmoja nilikwambia, kuna wengine wawili. Akikwambia wawili na wako ni watatu, utafanya nini? Maana ameanza kukwambia ukweli sasa. Ukweli sasa. Utafanya nini? Create room for adjustment in case of any danger. Utapata mahali pa kupumua, maana siri inatokea as days goes by. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu awabariki.
What do you say to Madam Martha? Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo hekima ambayo umeendelea kuimwaga kwetu. Tunaomba Mungu aendelee kukutumia sana. Guys, we want to invite questions and feedback. Question? A question? Any question? Umesema you leave room for what? For adjustment. Kwenu mlikuwa mnakula supper saa 1, ulizoea kambi mnakula supper saa 11, saa 12, lakini umeenda umechukua ile kienyeji ya huko nje kwao wanakulanga supper saa 4. You create room for what? For adjustment. Unaacha tu mwenzako hapa mmetrain na yeye, alafu unaangukia kienyeji ingine huko kwa village. Alafu inaanza kukupikia supper ya saa 4 na wewe mwili ilizoea supper ya saa 11, saa 12. Because of choice, wacha tu room ya adjustment. Vumilia ugali ya saa 4 usiku kwa jina la Yesu. Ulikuwa na nafasi ya kuchagua watu wanaojua kuoga na kujitunza, ukaenda kuangukia nyangarika ingine huko nje, yeye kuoga kwake, akioga watagonjeka. Vumilia, vumilia kwa jina la Yesu. Thank you. Thank you. We have some questions with us here ambayo ningependa tuweze kuyasoma and then mtatusaidia kwa jibu. Answers are with us, ndio? It will be an interactive session where sote tunaruhusiwa kutoa mawazo yetu. Nasema mfano, mimi nina date mtu hii tu kambi. Sasa kazi yake ni kunipigia simu na kuniuliza, "Babe, unanipenda kweli?" Mimi naye huitikia, "Ndio, nakupenda." Guys, nini mbaya? What is it? These are real issues. What is it? Okay, haya, listen. Nasema mfano mimi na date mtu hii kambi. Sasa kazi yake ni kunipigia simu na kuniuliza, "Babe, unanipenda kweli?" Mimi naye huitikia, "Ndio, nakupenda." Sasa ananiambia, "Njoo basi hapa canteen unipe kiss na hug." Sasa swali langu ni kwani kiss nyingi nyingi na hug nyingi nyingi ndizo zinadhihirisha upendo wa kweli? Nyinyi mnaonaje? Mkono? Si kelele, mtu unainua mkono tu, tunakupa nafasi alafu unatupa wazo lako. Unaonaje? Hii kitu inajengwa na kiss kiss na hug hug, alafu inakuwa solid. Tunajenga Berlin Wall. Anybody in the congregation? Anybody in the congregation? Madam, kuna kitu moto imekuwa hapa ukiwa nje. Kuna mtu ndani ya umati? Ah, you are letting me down. Zungumza, tusaidiane, tujue vile ambavyo unaona vitu. Kuna kitu moto hapa, kuna kitu moto hapa, soma tu. Kuna mtu? My elders, anybody who wants to assist? Elder Simba, you are with us? Yes, I've seen a hand.
Mahali hapa. Kila mtu anasikia? Thank you very much. Sasa history na kambi na canteen na kiss na hug, hiyo maneno like naomba Mungu sana anishike mkono niseme mambo, lakini sijui ni msichana ama ni mvulana mwenye ameandika hii maneno, lakini mwenye ameandika hii maneno, according to me, mapenzi haiko hapa. Sasa nikiendelea hapo nitakuwa nimekosea, acha niachie hapo.
Nashukuru.
Asante, thank you. Mwingine? What do you think? Hii kitu ili ishike na uprove ya kwamba hii kitu iko ndani ya damu. Inajengwa na makiss na mahug na koroga inakuwa solid kabisa. Thank you. Guys are now coming up. Yes.
God is good. Hey, yeah. It's okay. Hiyo swali ni ngumu, lakini acha nijaribu. Italingana, mbona amechagua kantini? Sawa. Yeah.
Hajauliza place, hajauliza place please.
Maybe
Yes, what have you said?
Hajauliza kama kwa kantini ni vibaya, yeye anauliza mama nayo issue ni
Issue si venue, issue si site.
it's okay.
kiss.
Issue si site. Issue si site, site si issue.
Sawa.
Angejua site iko na meaning tena.
Maybe kuna mapenzi, maybe haiko. Number one, maybe siku ya kwanza alikuomba ukampa. He or she will be used to it. Juu be submissive. Si hivyo ndio Biblia inasema?
Eh? Biblia inasema?
Yeah.
Maliza. Wacha maliza alafu ndio. Maliza, please come up. Just speak up. Speak up, just be free.
Biblia inasema nini?
Sasa yeah, Biblia imesema be submissive. Sasa kama alijisubmit akampa siku ya kwanza, siku ya pili.
Be submissive.
Ako sawa, ako sawa. Mimi ni mchungaji, ako sawa kulingana na Waefeso, ako sawa. Biblia inasema ladies have to be submissive, si ndio? In which context?
Not are women.
In which context? Tuko pamoja? In which context? Wacha amalize kwanza. Let us give him time. Kuna kitu tunaitwa contextualization. Wacha amalize.
Thank you, Pastor, for supporting me. Sawa. Sasa kimimi naweza sema
Ongea na microphone.
Endelea.
sawa, mimi naweza sema maybe it's true and another side inaweza kuwa uongo.
Yes.
Sasa ukweli ni juu yako, wewe mwenye unaenda ama unaenda.
Asante, nichukue mkono wa mwisho. A lady wants to say something. These men are too defensive. They are defending themselves. A lady? Yeah, sema. Anybody? Tulie jamani.
Kwanza nataka kusema hivi. Point yako maybe inaweza kuwa, okay, tuseme lakini kwanza ningependa kujua gender ni gender gani.
Hii story nasema hatutaki mtu kwa hiyo.
Amesema nini? Nataka kujua ni jenda gani amuulize.
Hatutaki jina la mtu kwa hiyo karatasi. Sababu utaanza kumonitor huyu mtu anaendaga kantini. Hii hapa. Niliahidi kuprotect maisha ya watu, si ndio? And I'll make sure I protect that. Haina jina, sasa sijui hata gender mwenyewe.
Kwa upande wangu basi, kama sijajua ni gender, nilikuwa nataka nijue kama
Ni lady. Ni lady.
but okay, juu sijajua, naweza sema Upande wangu naweza sema, okay, niseme ilikuwa ni mimi na huyo lady.
Vi.
So niseme ni mimi naandika ndio huyo lady asikie venye, okay, ndio nisikie venye ama yeye ameuliza asikie venye nimesema, ama mimi ndio nimeuliza tusikie venye amesema. Unaweza sema, naweza sema pastor,
Nyosha mkono uongee, umenyosha. Eh, simama. Nyosha mkono useme.
naweza sema wakati kwa tunapatana na yeye tukianza hii uhusiano sasa. Ona hiyo siku ya kwanza wakati kwa tumepatana na huyo lady ama huyo lady wakati alikuwa amepatana na mimi tukianza kuongea kuhusu hii relationship. Ningependa niseme kama ilikuwa one of the things zenye kwa tumesema kama tutakuwa ni ama utakuwa kuhusu kama nilikuwa nimepanga ama wakati tulikuwa tunania kama nitakuwa nimefanya hivyo ama kufanya hivyo itakuwa inaonyesha upendo.
Asante.
Alafu.
Hii kitu imekuwa ngumu hii, wacha nijibu mwenyewe. Hii kitu hii ground imeharibika. I want to say ya kwamba when you go too deep as far as exchanging saliva with somebody, huu mwili uko na magnet. Unanielewa? Huu mwili uko na spark fulani. The moment you put somebody so close to you and then you start exchanging saliva, you start touching, huu mwili unabadilika. Especially mwili hao wanaume ni kama stima. Tap, inawaka.
Umeme.
Ladies ni kama jiko, utapepeta, upepete, upepete, upepete. Lakini nyinyi wa jamaa ni stima pap imewaka. So sasa ile unajipa, unaenda kwa kantina hapo, alafu mna banana, alafu mate inabadilika, network yake inasoma. Na network ikisoma inaweza ikaharibikia hapo. Kwa hivyo ni mbaya na ni dhambi. Another question, eh? Another question inasema, how do you deal with an introvert person or partner? Unajua tofauti ya introvert na extrovert?
Yeah.
There are men ambao wako na ugonjwa, mostly si ladies. There is somebody who is not outgoing, yani is an introvert, yeye amejifungia. Yeye mambo yake ni yeye tu, hata kumuelewa inakuwa ngumu. Na saa zingine alikuwa katia ukaingia box yake, alafu umefika mahali sasa vitu havisongi. Yaani si wa kuenda, si wa kuongea, yeye ni introvert, yeye amejiweka. Madam alimaliza akisema ya kwamba you leave room for what? For adjustment. Wewe unalearn mtu, that is not a reason ya kushake off mtu, because hiyo ni maumbile ya mtu. Tuko pamoja? There are things you cannot change in somebody. Katika dunia hii tuko na temperaments tofauti. Tuko na watu wa aina tofauti. We have introverts and we have extroverts. Even in your family. Hata katika familia yenu kuna watu outgoing, they speak a lot. Ndio? Kuna mtu kama mimi kwetu, mimi ndio entertainer wa wageni. Mgeni akiingia, hata stranger mwenye watu wanamuogopa, mimi ndio naitwa naanza kumpigisha story. Because mimi ninaongeanga. But I have a sister who cannot even pass close kwa huyo mgeni mwenye yeye ajui. Tuko pamoja? So hii we adjust. Hii si sababu ya kuacha mtu. Just learn him or her and then cope up. Tuko pamoja? Usiwache mtu kwa sababu ni introvert. Hivyo ndio vile Mungu amemuumba. Naye introvert pia ujaribu ujue ya kwamba we are social beings. We are social beings and we expect you to be free ili mwenzako akuelewe. Mungu awabariki.
Is it true that there is no love without sex?
Moto hiyo.
Nani atamjibu, is it true? Maana inaonekana anadanganywa ya kwamba lazima na hii swali tulilijibu jana jioni.
Wengine hawakuwa.
Okay. Now, ikiwa Mungu kwa, is it true? Yes.
Mimi napenda tu kuconfirm vile madam ana confirm. Tunapoangalia Yakobo alimpenda Rachel, lakini hakuna mahali Biblia inasema kwamba they had sex. Alingoja miaka 14 akamwoa ndio wakafanya nini? So kama unafikiria kwamba Where they love they sex, imepotoka mapema.
Hiyo hatutazunguka, hatutazunguka. Nilisoma hadithi ya Tamari na Amnoni, tukapata ya kwamba baada ya kitendo Amnoni alimchukia Tamari hata kuliko ule upendo alikuwa nao. Si nilisoma hiyo?
Yes.
Yeah. Ingine, huyu mpenzi wa kunipigia simu tangu saa 1 tuongee mpaka saa 4 ndio anaweza.
Nasema huyu mpenzi wa kunipigia simu tangu saa 1 tuongee mpaka saa 4, saa 8 usiku ndio anaweza kuwa mpenzi wa dhati. Nyinyi mnaharibu sheria za game. Sheria ya game ilikuwa inasema unainua mkono, si ndio? There are rules set in this room, rules for the game. That if you have something to share, you do what? Hii simu ya kuanzia saa 1 mpaka tunukiwa mpaka saa 8, hiyo ndio mapenzi ya dhati. Ladies in the house, any lady? Kuna lady? Thank you. Nimeona mkono pale nyuma. Lady? I believe she's a lady. Yes, a lady. Saidie na mic. Kulikuwa na mic hapo katikati.
Okay, sasa
Poa.
kwa hiyo swali mi naona hakuna mapenzi hapo because the first time alikuona alikuwa approach, yeah? Mkasema vitu zote mnaweza sema. So hiyo time yaani anakuweka from saa 1 hadi saa 8, mnasema story gani? Na mshakatiana ukaingia box yake. Hapo ni waste tu time. Anakuonyesha tu anakupenda lakini hakupendi.
Asante. Asante. Nataka kusema ya kwamba kila kitu kina kiasi. Si ndio? There is temperance in everything. There is temperance in everything. Na kuna watu wako na ugonjwa, mtu anaweza piga simu hivyo kumbe anakumonitor. Anataka kuona uko na nani. Ndio unaona simu zingine zinapigwa hata saa 7 usiku. Inapigwa saa 6 usiku, aone kama unamdanganya na uko na mtu mwingine. Tuko pamoja? So hiyo ni red flag. That's an idle person. Kuanzia saa 1 mpaka saa 8 usiku, he's idle. You shake it off. You shake it off, eh? Because it is not working. Kuna swali hapa. Anasema, na kama mwanaume ambaye amekuoa ako na mtoto, utamwacha kama mamake mtoto atarudi? Umeolekea mtu na mkaanza maisha na alikuwa na mtoto. Alafu kadri mnavyoendelea na maisha, wakati mmoja mama ya mtoto anajitokeza na kurudi. What do you do? Unamwacha? You leave room for what? And once you enter marriage, marriage is a battlefield. You have declared war. Si ndio? And in declaring war, you must be strong enough to protect and defend your territory. Tuko pamoja? Kwa sababu sasa si relationship, ni ndoa na wewe uko ndani. Alikuwa amekuambia ako na mtoto. Mmekuwa mkiishi na mtoto. Kama ulikuwa tayari ukaingia kwa ndoa yenye iko na mtoto, unatoroka kwa nini? So ladies and gentlemen, kuna watu walipata watoto mapema, si ni kweli? Na kuna watu wazuri, wakati unapomchumbia anakuwa open, anakuambia mimi nina mtoto. Wengine waliwapata bila kukusudia, wengine, some of us were raped with relatives, si ndio? Wazazi walichukua relatives, uncles, wakaishi kwa nyumba zetu na wakatutendea unyama, si ndio? Hao watoto wako watoto wa kila aina, na mtu amekuwa open, amekuambia kwamba ako na nini, ako na mtoto. These cases are different. Kuna yule mtu ambaye ana mtoto na amekuficha, kile madam alikuwa anaongelea, alafu unaenda kugundua mwenyewe. The way you handle it is different. Na kuna yule alikuprepare.
Mapema akakwambia, ingawa tunataka kuoana, mimi niko na hii kasoro na hii kasoro. You readjusted your minds ya kwamba unaingia ndoa yenye iko na nini? Iko na mtoto, iko na kasoro tayari. You entered a bleeding marriage. Nasema mpenzi wangu, tuliahidiana kungojeana tufunge ndoa, lakini ananiambia anataka kunijua kimwili, anijue kimwili mwanzo kabla ya ndoa, akidai kwamba eti mimi ni wake tayari. Ni sawa kumkubalia? Ni sawa nimpe vitu? Mtu anasikia ako na roho ya ukarimu hapa, apeane asipeane? Asipeane. So dawa ni kwamba usipeane mpaka wakati mchungaji atakupa certificate na aseme sasa the newest couple in town. Kama mliahidiana ndoa, mimi ninaleta keki ya shilingi 20,000 kwa bili yangu. Tuko pamoja? Nilikwambia hakuna mtu ananunuanga soda yenye imenywewa iko nusu. Hakuna mtu anaendanga fridge na ananunua soda yenye iko nusu. Kila mtu anatakanga soda yenye imejaa na iko na kifuniko juu, si ndio? So wakati atakukunywa kunywa na kuache hapo, nani atakunywa hiyo vitu nusu? Hiyo vitu inakuanga mzuri ikiwa full. Tuko pamoja? Vile Mungu aliipakia ikiwa full hivyo, vitunze viwe full hivyo kwa jina la Yesu. Inasema how do you deal? Hii tulisoma. Hii tulisoma hii ya introvert. Thank you. God bless you. Just bring them. We may not be able to handle everything now, lakini later too. Na hata baada ya hapa mko na viongozi wenu wa nini inaitwaje hivi nini yenu? Barracks, eh? Please hand over those papers they will bring. Sawa sawa. Hata wale wenzetu wenye hawakukuja wakiwa na swali, let them give you those papers and bring. Nasema mbona relationship ya siku hizi mara nyingi huishia kwa date ya kwanza, na hata wanaume wengi shoti ya kwanza tu ashasinyika na warembo wengine. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba nyingi zinaisha kwa mara moja, date ya kwanza na imeisha. Ndio tulisema ukitaka kusurvive na unataka kuingia ndoa na huyo mtu, ukitaka tu ufike mpaka kwa ndoa, please usijipe kwake, kwa sababu anaweza ingia na akitandika mara ya kwanza hivi, appetite inapotea na atakuacha, atafuata wengine. Mtu akienda na mwenzake, ile hamu huwa inafanya nini? Ile hamu huwa inapotea. Nina mpenzi tuliahidiana kuoana, lakini ni kama mimi ndio nampigia simu sana kumjulia hali, lakini mfano niseme sijapiga simu, anaweza kumaliza hata 2 weeks bila kunijulia hali. Je, mtu kama huyu inafaa kushake off mapema? Bwana asifiwe. Relationship is built. Relationship is built two ways, ndio? Leo mimi nitampigia, wakati mwingine hata naye he or she should make me part of that 20 shillings airtime. Anipigie tu hata na shilingi moja, aseme tu kweli sina credo, nilikuwa nakusalimu na ikatike. Tuko pamoja? We build it. Huu ni mjengo tunajenga, na kila mtu mpaka achangie kujenga hii relationship. Lakini ikibaki ya one way, ladies, mko na hii ugonjwa, nisaidie na credo, unatumiwa 100, alafu hii 100 unapigia watu wako wengine, ikifika huyu mwanaume unatuma please call, tena atatuma 50 ingine, tena unatumia kwa watu wengine, tena ikirudi kesho tena yeye ni please call. Shindwe kwa jina la Yesu. Hii kitu inajengwa.
For how long should partner date?
Good.
Huyu sasa ndiye ameuliza kitu ambayo kinasumbua watu. Mambo na simu, mambo na simu. Ikiwa mtu akupigie simu na ikiwa unamtext anakuambia, ukimwambia mambo anakuambia poa, akiwa ya kwamba mambo yamekwisha fanya nini?
Poa.
Poa.
Yamepoa.
Poa sana, ama yamepoa sana.
Yaani mambo yalipoa sana eh.
Watu usizunguke. Sasa huyo anauliza dating inafaa kufanyika kwa miaka mingapi? Nani anajua tuambie? Ama kwa siku ngapi? Eh? Miaka mingapi ama miezi mingapi?
Maximum 2 years.
Yes. Kulingana na huyu maximum ni 2 years. Na mwingine unajua eh? Sikiza. Sikiza. Haraka haraka ndiyo bahati yako. Pia mwenda pole afanye nini? Sasa iko mara mbili. Inafaa udate miaka mingapi? 6 months. Na mwingine nasubiri mniambie hiyo. Kwanza hiyo ndio inawasumbua. 1 year. Na mwingine miaka 3. Na mwingine sitaki mgombane. Nataka mniambie dating ni miaka mingapi? Hata wale ambao mko kwenye ndoa hata hamjui. Eh? Okay. Aliyesema miaka 2 alipata. Kitabu kinaitwa Happy Couples kinasema hayo maneno. Miaka 2 ndio umejua likes and dislikes of your partner. Lakini miezi 6 atakudanganya ya kwamba mimi sina mtoto, lakini mtoto amefika grade 3. Atakuwa kukiitisha pesa ya kwamba mama ni mgonjwa, tunamnunulia vidonge kila siku. Sasa na mimi lazima nichangie, na ile hali pesa anatuma kwa shule. Miezi 6 atakudanganya. Miezi 6 hamjajuana. Miezi 6 hujajua kwao, hajajua kwenu. Hiyo basi ukiharakisha, hata ikiwa ndoa, yani ndoa takatifu, ukiharakisha kwamba wacha nifanye kabla wajongezi hawajaleta ujongezi hapa, vile utafanya haraka na ndoa itafanya nini? Itaisha haraka. Chukua muda na isizidi miaka 2 ya kwamba ni miaka 3, miaka 4, kwani mliweka mtoto university? Anayeenda kusomea ualimu nasi ni miaka 4. Sasa watu wanatongozana miaka 4, those are useless things. Na finally amuoani. Hiyo basi miaka 2, miezi 6 ni ya kupanga harusi, sio ya kujuana na kuoana, ni ya kupanga harusi. Sasa baada ya miaka 2 mnaanza sasa kufanya harusi, kupanga harusi, introduction, malipo, kila kitu hapo. Sasa in 6 months mumeoana. Lakini ukiharakisha ya kwamba huyu ni mwalimu, huenda ikawa nikisubasubaa nitapata mwana si wangu, ndio mwana atakuwa wako, lakini mwana ule ambaye hautaweza kumlea. Hivyo basi tuchukue muda na tusichukue muda zaidi. Yes, Pastor.
Asante, wacha nisome hii ya mwisho alafu tu naamini zile ziko hapa tumezishughulikia ili tuende, sababu muda uliisha. Anasema niko na boyfriend ananipenda, amenitambulisha hadi kwa ndugu zake na wazazi wake, lakini kila time nampata na makosa, anakatia sana, lakini nikimuuliza about it anaomba msamaha hadi anaweka conference call kuprove wameachana na huyo demu.
Ni du? Si mtu mmoja ajibu twende.
Atadu.
Adu. Anapenda huyu mtu sana, lakini huyu mtu ni wembe. Ni top scorer, top scorer wa EPL mara hii anaitwa nani? Yaani ni mchezaji wa kulipwa.
Ama mwanariadha yale ndio
Wembe mbaya. Lakini wakati unamuuliza anaweka conference call kuonyesha ya kwamba kweli I'm sorry nimewacha. Adu nini aendelee? Acha nisikize ground. Adu? Yes, madam.
Huwezi jua kama washapangana na huyu dem ati wacha nimpigie tumzubaishe. Yeah.
Sasa atafanya nini? Issue atafanya nini?
Adu. Asheko. Esther, I've seen your hand. Patia Esther nyuma yako. Patia Esther sauti.
Umeanza vituko.
Ama umeiswitch off? Check, maybe it's off. Ameshake off.
Hiyo sasa ya kwenu yametoka.
God is good All the time.
All the time. God best.
To fellow ladies, usiruhusu red color red ikwe black. Murife, run. Run for your life. Kitu atakuonyesha saa hii ndio ataonyesha. Si hiyo ni dating, si ndio? Usiruhusu, run. There are good men out here. And Isaiah 60:21, when the time is right, God will make it happen.
Yes.
Defend the boy child. Defend the boy child. You notice one thing. Ukiingia kwa relationship ndo maswala zinakufuata. If you enter into a relationship, you'll notice that when before a relationship, nobody, no lady wanted you. But when you enter into a relationship, what happens?
Anaanza kujileta.
Are we together?
Nyota inawaka.
At times, it might not be the man initiating it. So, others might be just jumping in. And you also have to notice one thing. If the lady you have or if the gent you have, hakuna mtu, nobody anamjaribu kufanya anything. Is that a white flag or a red flag? Wewe pia jiulize, mbona hakuna nobody, no text, no call, hakuna mtu mwingine, hakuna siku mwaipiga ukapata namba, ni wewe tu through pass. Hey!
Wenda.
Umechezwa hesabu hapa. But if you find a person too frequently doing this thing, it might be that lady said though kwamba yeah, huu mtu amepanga mechi nimeattend juu kuna bestie, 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 bestie na friends with benefits and without no strings attached. So a person with no strings attached, see, it's no strings attached. Sisi hata siko in a relationship with yeye, ni mechi tu, but no. Are we together?
Hii iko direct sana.
But we are in this focus, si ndio?
Hii iko direct.
Focusing on Christians, hakunanga mechi, hakunanga story ingine.
Hakuna hiyo ingine.
So what the counsel I ask us to take ni, when either of you is receiving rampant reports about your friend, and also mark you, you have noticed he's not coming out clean about them or making adjustments toward the same, please adjust appropriately. But if you notice pia the person you are with, it's only you that is in the game, wewe ndo peke yake uko interested, think twice. When the deal is too good, nobody else, nobody, nobody. Hata yule the lowest in your class hawezi ongelesha naye, nobody. Think twice.
Anaweza kuwa na date binti kiziwi.
Nikianza nilisema everyone you marry has a weakness. Si nilianza hivyo?
Amen.
Lakini tukaelewana ya kwamba there are some weaknesses which are manageable and others in the opposite.
Which are manageable and good.
Sasa ukikubali ya kwamba anaiomba msamaha, unajua wakati mwanaume anaomba msamaha anaweza tumia yale majina hujawahi sikia. Na unasema hakika ikiwa kuna wakati niliangukia ni lini, na ile hali umeangukiwa. Hivyo basi kitu kama hiyo hakuna siku kitakoma. Wewe utashinda ukimsamehe, maana sasa akitoka kwa demu mwingine mkioana, sasa ataenda kwa mke mwingine. Anakuambia unajua, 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 ilikuwa imekuwa, sasa itakuwa. Hiyo ndio itakuwa wimbo wake. Sisi tulielewana ya kwamba yale ambayo utaweza kuyasikiliza ni yani yale hata wewe unaona ya kwamba haya hata mimi niko na weakness yangu. Sasa mtu akwambia ya kwamba nilikuwa na msichana nikamuoa kaenda na mtoto, ama nikamuoa mtoto ndio huyu. Tena siku mbili tatu akwambia ya kwamba unajua, tangu mwaka jana nilikuwa na bibi mwingine amezaa mtoto, sasa amepanga kuniletea. Na wakati ule alikwambia msichana, leo amekwambia mwanamke. Sasa kesho atakwambia sugar mami. Maana umezoea. Kuna baadhi ya maneno unafaa kuyasikiliza kwa masikio yako, na kuna baadhi ya maneno unafaa kumwambia ya kwamba see you when you see me, when we can't avoid. Basi tuambie ya kwamba hiyo iko namna hii namna hii, tutawapoteza. Ukweli ni kwamba ikiwa mtu ajisimamii, achana na yeye.
Amina.
Lakini ikiwa na wewe utajifanya ya kwamba uoni, sasa si maisha yatawaona. Yule akiwa wa mwisho. Wa mwisho tena mtu asiinue mkono. Hai. Mwingine ndio yule. Okay, simama.
Pia mimi ni swali. Like iko hivi. Like ni kama boy na dem wako na crush between each other na wanaogopa kuambiana. Kuna that fear, like but unaona there is this connection, but the girl is fearing to admit and the boy is fearing to admit. Then ukipata huko, yes, if akienda tu huko inside, but anaumia ndani. So mtu kama unaweza saidiaje? Then akienda huko, then maybe wakijipata anakuja anaanza kuregret, I wish, I wish, I wish, I wish, I wish. So unasaidiaje?
Fungua roho, ongea. Kama ndani kuna nia, zungumza. Tuko pamoja? We don't need to live in wishes and regrets. Kuna mtu kazubaa zubaa hivi, madam alisema siku nyingine hapo, ukienda kuomba shoka, wewe omba shoka. Usianze kuzunguka, si ndio? Fungua roho, ongea. Hiki kizazi watu hawaogopi kitu. Funguka, ambia mwenzako vile unasikia, alafu kama inawezekana iwezekane, kama haiwezekani pia ibakie hapo. Mungu awabariki sana.
Kuna mwingine pale.
You can write. Kindly, time imeenda.
Imeenda sasa, imepita na 10 minutes.
Swali la yule 19 verse 17 Leviticus, ikiwa kuna makosa mwambie ya kwamba hapa kuna makosa. Usiwe mtu wa kuweka ila. Kuweka ila hata wewe utaumia. Maswali mengine tutajibu kesho, maana saa hii ni saa 2 na dakika, na masaa yetu yalikuwa tumalize saa 2 kamili. Hivyo basi hadi kesho, Mwenyezi Mungu awabariki.
Simame tuombe. I want to announce that tomorrow ile klasi ya